Nitaka kusalimia Bwana asifiwe, nikaahirisha ili wasalimie Kisukuma. Abinge Chadema, naitwa Askofu Mwanamapinduzi Machimu Omwagadoto, naishi Dar es Salaam, lakini nyumbani kabisa ni Itilima kule Simiyu. Kwa hiyo ni Msukuma, Msukuma kweli kweli, tena Mnyantuzu Basala. Na nimekuja hapa kuambia nini maana ya no reform no election kiroho au kikanisa. Na maana mbili tu. Maana ya kwanza ni kuwasaidia CCM wasiende motoni. Tukielekeza mambo kama haya, ndugu zangu, tunapoteza waumini wetu. Ukishakuwa mchungaji au shehe au imamu, waumini kanisani ni waumini wa vyama vyote vya siasa. Kwa mimi kanisani kwangu na waumini wa Chadema na waumini wa CCM. Kwa Tanzania mimi naiamini kwa upande wa dini, sisi ni viongozi wao wote, tuna haki ya kuwakemea. Sasa Biblia inasema wezi wote, waoga wote, wauaji wote, sehemu yao ni motoni. Hizo sifa ni za nani? Hizo sifa ni za nani? CCM ni wezi, sio wezi? Na wezi mwisho wake wapi? Motoni. CCM waoga, sio waoga? Na waoga mwisho wao wapi? CCM ni wauaji au sio wauaji? Nyie Gatondo mngejibu kwa sauti kubwa, Mawazo alikufaje kwani? Alikufa kwa malaria? CCM ni wauaji, sio wauaji? Sehemu yao ni wapi? Mimi kama askofu nina haki ya kuwasaidia hawa wauaji na wezi wasiende motoni kwa kuambia no reform, no election. Tupate tume nzuri ya uchaguzi inayozuia watu wasiibe, watu wasiuawe, watu waseme uongo. Na tukifanikiwa hapo, tutawasaidia kutokwenda jehanamu ya moto. Jambo la pili, sababu ya kusema no reform no election ni kwa sababu kwa mujibu wa Mithali sura ya 14 mstari wa 34 nasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Ili taifa liinuke, linahitaji tufanye haki. Tusipotenda haki taifa hili, tutakuwa na milima mirefu kuliko yote Afrika, ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, ziwa kubwa kuliko yote Afrika, mbuga kubwa ya wanyama kuliko yote Afrika, madini ya Tanzanite pekee Tanzania, lakini watu wote wamevaa yebo yebo, nyingine nyekundu, nyingine ya buluu. Haya maisha ya kuwa kila mwaka watu wanalia na njaa na matatizo, ndugu zangu niwaambie, ni kwa sababu taifa hili linatawaliwa na viongozi wasio na haki. Wameingiaje madarakani? Ni kwa njia ya haki, ni kwa njia ya haki. Tunaposema no election, no reforms, no election, tunamaanisha tuingize viongozi wenye haki, watawale kwa haki, taifa liinuke. Kama mnasema hiyo sawa, sema sawa. Mimi naongea kwenye mvua kwa sababu naamini mvua ndio imetukuza, alafu mvua ni baraka za Bwana. Kwa hiyo na wale ambao mko mbali, sikiza hivyo hivyo. Niulize swali, mmewahi kufanya uchaguzi toka mwaka 2019? 2019 kulikuwa na uchaguzi? Sema no election Mwamvuli wa nini bwana? Hana haja ya mwamvuli. Mimi mwenyewe kwa sababu na mwili sio udongo kwamba utamonyoka. Huruma za wanakatoro na nyie jamani nyie. Haya bwana. 2019 kulikuwa na no election, si ndio hivyo?